To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Julai 29 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za magazeti kutoka siku hii ya leo. Na mezani kwangu ninalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Machinga, gazeti la Mwanahabari pamoja na gazeti la Spoti Tanzania leo. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huu leo kwa kuweza kuzitazama na kuziangazia taarifa kunako gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha kipa mpya wa kikosi chekundu wa Msimbazi Simba ambaye anaweza kuhusishwa na kuweza kujiunga na kikosi hicho. Na habari hii inaandika Simba Sport Club yashtukia yaleta kipa mpya. Simba Sport Club yashtuka yaleta kipa mpya, linaandika katika ukurasa 6 na ukurasa 2, ambako taarifa hii inaendelea kuandika kumchomoa mtu kambini, Mukwala ana supplies, linaandika katika ukurasa 6 na ukurasa 7. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Kibu na mkasa wa Kinaleni, Kibu na mkasa wa Kinaleni. Huku habari nyingine naandika mambo moto cricket dunia, huku transfer zone zinaendelea katika kikosi cha Arsenal, Man U pamoja na PSG. Na habari nyingine naandika Yanga yampa ulaji nyota Azam FC, Yanga yampa ulaji nyota Azam FC, mabosi waficha jina la timu ambako wametoka, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Huku katika michuano ya pre-season ambako ni mechi za kirafiki ambako leo Jumatatu Azam kuweza kupiga dhidi ya Wydad Casablanca majira saa 1 za usiku huko nchini Morocco, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Olympic Mlugu ana dakika 20 za kuweza kuipa Tanzania medali. Huku habari nyingine ikiandika Gigimane anamtaka Kapuku, linaandika katika ukurasa 6 na ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti hilo la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga Spoti. Habari kubwa katika gazeti la Wamachinga Spoti, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa Yanga Afrika wakiwa wameinua kombe la Toyota Cup ambalo wameweza kulichukua kule Afrika Kusini. Na habari hii inaandika Yanga yaichakaza Kaizer Chiefs, Yanga yaichakaza Kaizer Chiefs. Huku habari nyingine inaandika EWURA yaibuka kidedea bonanza la waziri wa nishati na aibu ya ajibu anza mavito Dodoma Jiji, huku kocha ataka mashabiki Simba Day, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Machinga linaandika Azamka kufanyika Rwanda, Azamka kufanyika Rwanda, linaandika katika ukurasa 6 na ukurasa 12. Gazeti la Machinga nikiachana nalo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Stori za Spoti. Habari kubwa katika gazeti hili linaandika Fadel afunguka kazi Misri, Fadel afunga kazi Misri, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Gazeti la Stori za Spoti linaandika Azam yajifua dhidi ya Union de Tang, linaandika katika ukurasa 6, ndiko ambako taarifa hiyo imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Philip akomaa Man City, huku Arsenal yaifanyia kweli United ugenini, linaandika katika ukurasa 6, ndiko ambako taarifa hiyo imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ubabe ubabe, ambako Yanga Afrika imeweza kuichakaza Kaizer Chiefs goli 4-0 kunako mashindano ya Toyota Cup na kuweza kuibuka na ushindi na kuweza kuitwaa kombe huko katika kikosi hicho cha Toyota Cup ya Yanga Afrika. Na nikileka kando gazeti la Stori za Spoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti la Spoti Uelekeo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha kocha mpya, kipa mpya ambaye anahusishwa katika kikosi chekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba yashtuka kipa mwingine, Simba yashusha kipa mwingine, kocha Pluijm amwagia maua aua Mkwala, linaandika katika ukurasa 6. Gazeti la Spoti Uelekeo linaandika Yanga yatoa kombe la Toyota, Yanga yatoa kombe la Toyota.
ya mduwaza Nabi na soka la Maridhwa, linaandika katika ukurasa 6, huku Master Mfanya akichukua tuzo ya kufu China. Huku habari nyingine naandika Ramadhani Kabwili anarudi uwanjani, linaandika katika ukurasa 6, ukurasa 12 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Tanzania Leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Sport Tanzania Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, na habari hii yupo Clement Mzize, yupo Stephane Aziz Ki pamoja na Prince Mpumelelo Dube, na habari hii inaandika Simba ona Yanga bingwa Toyota Cup yaitandika Kaizer goli 4-0, inaandika gazeti hilo katika ukurasa 6 na ukurasa 2. Gazeti la Sport Tanzania linaandika wawili waumia Manchester United, huku Chisaro amtandika Joyce raundi ya 9 na Lawi Mpanzu waanza mazoezi Ubelgiji. Huku habari nyingine inaandika Azam kutesti mitambo kwa Wydad leo, inaandika katika ukurasa 6 na ukurasa 12. Tanzania kupata karata ya kwanza Olympic, Tanzania kutupa karata ya kwanza Olympic, linaandika gazeti la Sport Tanzania Leo katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Sport Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti hili la Majira katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha waziri mkuu akiwa yupo hapo, na habari hii inaandika Majaliwa aongoza mbio za NBC Dodoma Marathon, milioni 300 za kusanywa kuweza kuokoa maisha ya mama na mtoto. Yanga yaipiga 4G Kaizer Chiefs huko Tanzania kwanza leo Olympic, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 21, ukurasa 6 na ukurasa 12. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Zanzibar Leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Zanzibar Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha matokeo ya Yanga na Kaizer Chiefs, na habari hii inaandika Yanga yaichakaza Kaizer Chiefs goli 4-0. Huku habari nyingine inaandika Uhamiaji FC kuingia kambini kujiandaa na michezo ya kafu na wageni watawala NBC Dodoma Marathon, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21 na ukurasa 6. Coastal Union Simba kukutana kuweza kumjadili Lameck Lawi, linaandika gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa 11 na ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti hilo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti la Mwananchi katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni baadhi ya wagombea wa rais huku TLC, na habari hii inaandika mdahalo wagombea urais wa chama cha wanasheria, katiba utekaji moto, katiba na utekaji moto kwa wagombea TLC, katiba pamoja utekaji moto kwa wagombea TLC. Huku habari nyingine inaandika kila mgombea jenga hoja kwenye masuala hayo yaliyoibua mjadala wa kitaifa tofauti na ufumbuzi wa kishughuli. Huku habari nyingine inaandika mbinu mpya ya kuweza kukabiliana na utekaji mbioni na aliyeua watoto wawili sasa kunyongwa, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21 na ukurasa 6. Huku habari nyingine inaandika Yanga yapiga Kaizer Chiefs yabeba ubingwa, huku mpya yaibuka kanisa la kiboko ya wachawi la fungwa, linaandika katika ukurasa 9 na ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti la Majira katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais Dr. Samia aongoza mkutano na TNBC Ikulu, huku utangazia mazingira bora ya wafanya biashara na uwekezaji nchini kupitia mpango wa Mkumbi, na CCM ya wakabidhi rungu wananchi wake nchini. Askofu wa mshauri Samia kuweza kuruhusu taasisi za fedha, na huku Majaliwa ataka wananchi kuweza kuepuka tabia zembe na tatizo la ajira ni hatari kwa amani na ustawi, huku makamu wa rais wa Zanzibar ahimiza maadili na polisi Uganda wawakamata waandamanaji, linaandika katika ukurasa 22 na ukurasa 3. Huku mikopo ya kausha damu yakimbiza wanawake familia mkoani Tanga, linaandika katika ukurasa 6 na ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti hili inaandika Rais Dr. Samia anunua ambulance 786, umi wagonjwa kuwasitozwe posho za dereva muuguzi. Huku habari nyingine naandika weka lengo la kuweza kutokomeza homa ya ini ifikapo 2030 na wizara ya waonya wezi wa madini.
Huku Dr. Nchimbi azuru kaburi la Mkapa, CCM yatoa shilingi milioni 10, huku mauaji ya watu 39 naye aga dunia na Wapalestina 30 wauawa washambuliwa na Israel, inaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti lingine ambalo ni gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti hili la Majira linaandika Rais Dr. Samia kuongoza mkutano mkuu wa TNBC Ikulu, na habari nyingine naandika CCM wakabidhi rungu la chama. Huku habari nyingine katika gazeti la Machinga sauti ya nyonge, tukiangazia habari kubwa katika gazeti hili linaandika heka heka za uchaguzi TLC za pamba moto, wagombea wapamba kuweza kutafuta na kuweza kuungwa mkono, mbivu mbichi kujulikana Agosti 2 jijini Dodoma. Balozi Nchimbi awataka wana CCM kuweza kuchuja wagombea wazuri, huku asema CCM kitayaenzi mambo mema ya hayati Mkapa kwa kuweza kujitolea kwa kuweza kuwatumikia Watanzania. TMDA yavunja ukimya uvumi wa dawa Platinum inayodaiwa kuweza kubagua ngozi, huku Mchengerwa azindua bodi mpya ya ushauri wa TARURA. Na habari nyingine naandika wakili Mkubwa ataja mambo lukuki urais TLC, waziri wa viwanda yazindua sera ya bima ya taifa na biashara, linaandika katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 11. Na mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwa heri.